Mmemtambulisha Offen Chikola na moja ya kitu ambacho umekiandika ni kwamba umetoka kuangalia clip zake ukaona muda wa saa 8 umemchelewesha sana.
Yes. Yes. Yeah.
Tumzungumzie kwanza, kwa nini Chikola?
Yes. Chikola nafikiri ukitafuta wachezaji wa Kitanzania watano waliofanya vizuri msimu uliopita, Offen Chikola jina lake. Lakini ukija kutafuta mawinga kwenye ligi, haijalishi Mtanzania, jina lake litakuwepo. Amekuwa na season bora sana, lakini hii ni season ambayo ukihoji watu wengi wamemshuhudia Chikola kwenye mechi kubwa, hawajamuona Chikola kwenye season ikiwa inaendelea. Maana yake ni kwamba zile mechi za mapema ambazo watu walikuwa hawaziwekei maanani kuzifuatilia ndo zimemchelewesha pengine kufika Yanga mapema, kwa sababu watu walikuwa hawaoni quality. Lakini jamaa ana quality kubwa sana, na quality yake nafikiri kwenye ligi yetu ni yeye, Tepsi Evans na wako kama watatu hivi ambao wana hiyo quality ya kucheza kwenye wingi ya kulia, kwa maana upande wa kulia akiwa anatumia mguu wa kushoto, anakimbia, ana cut in kuja ndani, alafu ana kevu mpira. Duniani sasa hivi tunaye Lamine Yamal mwenye hiyo quality, lakini nyuma mchezaji ambaye alikuwa ni mashuhuri mkubwa alikuwa ni Arjen Robben. Yaani wewe beki unajua tu kwamba Offen Chikola atoka hapa atakimbia mpaka pale, alafu atacut in, atakevu ule mpira. Wakati gani atacut in, wakati gani atakevu, ndio swali ambalo mabeki wengi na makipa wengi waga wapati majibu. Even Djigui Diarra, top goalkeeper, kipa bora kabisa wa miaka yote hapa Tanzania, alikosa majibu ya swali la mguu wa kushoto la Offen Chikola. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amefanya vizuri, na falsafa ya uongozi wa Yanga chini ya rais wetu Engineer Hersi Said ni kuwapa nafasi wachezaji wa Kitanzania wanaofanya vizuri watimize ndoto zao kucheza Yanga. Yaani Yanga pasiwe pagumu. Ukipambana, ukionyesha, unakuja Yanga Afrika, maisha yako yanabadilika. Kwa sababu ukija Yanga unapata makocha wazuri ambao watakutrain, utapata wachezaji wazuri ambao utatrain nao, lakini pia utapata training facility nzuri za kufanya wewe udevelop kuwa mchezaji mkubwa. Kwa hiyo tunaamini Offen Chikola atakuwa faida kwa Yanga na kwa taifa kwa ujumla siku zijazo inshallah.
Kuna vyuma saba ambavyo ulisema vitatua Jangwani kwa msimu huu na mpaka hivi sasa tayari viwili vimeshatambulishwa ukiacha Mudathir.
Na leo tena.
Leo cha tatu.
Leo tena. Leo tena. Leo tunafanya utambulisho mwingine. Leo yes.
Cha ndani.
Nikitoka hapa, usiwe na haraka.
Tulia.
Nikitoka hapa naenda ofisini, nikifika ofisini pale na kwenda kuangalia taratibu zote. Baada ya hapo tunaachia chuma. Kwa hiyo leo nafikiri huenda jua haitazama. Huenda jua haitazama, tukawa tumeshaachia utambulisho mwingine. Uzuri je, ukishakuwa na wachezaji wazuri, yani huhofii asubuhi, mchana, usiku, wewe unaachia tu. Si una top player. Ukishakuwa unajua wazuri huwezi kuwa na wasiwasi. Maana nawaambia Yanga haichukui bangi. Yanga inachukua wachezaji. Ukichukua bangi maana yake unaangalia maafisa usalama wako wapi, nini, unapita huku, mara umeingia huku, unajificha ficha. Yanga inachukua players wazuri. Kwa hiyo muda wowote, iwe ni jua, iwe ni kiza, sisi tunaangusha vyuma tu.
Tutarajie pia utambulisho wa jina wako Eli.
Eli ni nani kwanza?
Si umemsema wewe kwamba ni wa jina wako?
Mimi sijasema kwamba Eli anatambulishwa na simjui huyo Eli. Mimi nimesema mimi nimepata ushauri kwa rafiki zangu kutoka Kinshasa. Jina langu la Ali nilibadilishe msimu ujao nitumie Eli. Umeelewa? Nitumie Eli.
Ally Kamwe.
Maana yake wameniambia kuna nyota, kuna baraka na kuna fedha ukitumia jina la Eli. Kwa hiyo akaniambia mwakani uitwe Ally Kamwe. Kwa hiyo sasa nasubiri taratibu. Juzi Jumatatu nilienda kuongea na baadhi ya wanasheria, nimepangiwa tarehe, nitawaambia ndugu zangu waandishi wa habari ambao tutakwenda na nyie mahakamani, niende nikasaini cheti pale, shashirikisha wazazi wangu, leo wanataka hela. Kwa hiyo nimwambia mwakani nitaitwa Ally Kamwe. Si watanii.
Uko serious?
Nitabadilisha jina, nitaitwa Ally Kamwe.
Semaji, moja ya
Ila
mchezaji ambao alitajwa sana na mashabiki wengi wa Yanga waliamini kwamba atatua kwenu ni Jonathan Sowah, ambaye pia alikuwa akizungumza vizuri na Engineer Hersi Said, lakini taarifa hapo jana zimetoka upande wa pili wamemaliza kazi naye. Tuzungumzie hilo, hamna mpango tena na Jonathan Sowah?
Kwanza mimi sihusiki na mambo ya usajili ya Yanga, sipangi mipango na mtu yoyote, hiyo ni kazi ya makocha na viongozi. Wao ndo wanajua nani anakuja nani haji. Kwa mimi napewa tu taarifa nenda akamtambulishe huyu. Sijapewa taarifa yoyote kuhusu Jonathan Sowah, hilo la kwanza. Lakini la pili, Sowah mwenyewe ameshasema kwamba ni mtoto wa rais wa Yanga. Alimtambua Engineer Hersi Said kama baba yake mzazi. Baba yake mzazi.
Mzazi.
Kwa hiyo nafikiri mimi sasa kama baba mdogo wa Sowah,
Asoa.
Kijana wetu akipata timu kama Simba tutafurahi. Tutakuwa tumelea mtoto, tumebariki, tumelea mtoto amekuwa amekwenda kujitegemea. Ndio amekwenda. Kwa hiyo story mkaiandike vizuri kwamba baba mdogo wa Jonathan Sowah Ali Kamwe kwa niaba ya baba yake mzazi ambaye ni Engineer Hersi, tumebariki kijana wetu, kama anakwenda Simba aende. Na sisi kama wazazi tutakuwa tunamfuatilia kijana wetu maendeleo yake. Muhimu tu kwamba uhakikisha anapata milo mitatu, analala kwa wakati, kwa sababu tumemlea wenyewe tunamjua. Tumemjua tunamjua. Wamlipe hela yake mapema, bonasi zake ziingie mapema. Unajua mtoto wetu Sowah ni tofauti kidogo na Kitale. Sowah hasus, Sowah anapiga vichwa. Kama mtu ana plani ya kumchukua Sowah mtoto wetu, alafu ukamtia kwenye timu, alafu ukachelewesha bonasi yake, mtakula vichwa viongozi wote. Tunamjua mtoto wetu, tumemlea, tunamjua vizuri. Kwa hiyo tunamtakia la heri kama anakwenda huko, mimi sijui, ila sisi kama wazazi wa Jonathan Sowah na mimi kama baba yake mdogo Jonathan Sowah, kama hiyo deal ikifanyika tutampongeza mtoto wetu na ikibidi tutamfanyia kidogo na kahitma kakumpongeza bana, tule ubwabwa kidogo hapa, tumtakia la heri aende.
Kingine lakini hapa tuzungumzie, watu wengi wanasubiri kushuhudia kocha anatambulishwa lini kwanza?
Kocha wa Yanga kama sio leo ni kesho, na yeye hizi siku mbili tutakuwa tumeshamtambulisha kocha wa Yanga. Sasa hivi mimi sina siri, mmenigundua eh? Nawaambia kila kitu.
Afu kama umesahau story kwamba tayari yuko nchini.
Sasa na wachezaji Yupo nchini kumtambulisha. Sasa kama sio leo kesho. Kwa sababu tayari ameshamaliza taratibu zake zote za timu. Tumeshajua pre-season tunakwenda wapi, kila kitu, tunaanza lini kambi. Kwa hiyo tunamtambulisha sasa tukiwa tumeshafunga usajili. Nimeona taarifa, kuna mtu mmoja amesema kwamba wao wanasubiri CHAN. Wanasubiri CHAN imalizike ndio wafunge usajili. Kwa maana kwamba hapana, wamesema kwamba wameacha nafasi, ikitokea kuna mchezaji mzuri kaonekana CHAN watamsajili.
Wanapisha jambo la taifa.
Na sisi tuwaambie, sisi kama Young Africans Sports Club, wao wakichukua mchezaji CHAN, sisi tutachukua kwao. Sisi hatuna haja ya kusubiri CHAN, sisi tutachukua mchezaji kwao.
Wao kuchukua mchezaji nyie kwao.
Kwa hiyo wafanye jitihada, waangalie vizuri CHAN, waweke watu pale, tukiwahitaji hao watu tutakwenda kuwachukua.
Msimu huu
Kama ambavyo msimu huu tumefanya pia balaa kubwa pale kwao.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Huyo umemsema wewe, umesema balaa kubwa. Na balaa unajua ni plural, sio hiyo balaa ni plural. Sio kitu kimoja, balaa ni vingi.
Ipo.
Ndugu wangu mimi nikwambie, kama mnafikiri utambulisho wa Musa Bala Conte umeumiza watu, nataka nikuhakikishie nikiwa nimesimama hapa, watu bado hawajaumia, na yale sio maumivu. Maumivu yanakuja hivi karibuni, niseme kwa Kiswahili coming soon, kwa maana hivi karibuni watatafutana watu, watashindwa kusemeshana, watashindwa kusalimiana. Mtoto anaweza kusalimiwa hata na babu yake hivi karibuni. Nakuta mzee ana mvi katoka asubuhi kamsalimia mwanae wa kumzaa, shikamoo baba. Tutawachanganya vibaya ndugu zanguni.
Limemchanganya mpaka mzee wako.
Nawaambia mimi hivi karibuni, kuweni tu na subra. Mungu awajalie uhai, muwe na afya njema. Kuna pigo tunakwenda kupiga, pigo la kihistoria ambalo mzazi anaweza kuamka asubuhi akamsalimia mwanae, shikamoo baba, kwa kuchanganyikiwa. Vuteni subra, yaani vuteni subra, nawaambia.
Mzee Kamwe anakuja kukusalimia wewe.
Ipo clip ya rais wa Yanga Engineer Hersi anasema kwamba yeye kinachoendelea kwenye usajili wala hafahamu, anakiona.
Hajui. Ni kweli, ni kweli, kwa sababu yeye hafanyi hayo mambo, mnamsingizia tu rais wetu.
Nani anayefanya?
Wako watu wako watu, wako watu. Engineer wapi akija ofisini, basi upige picha basi. Engineer naye.
Anakuta tu
Yaani nikimtetea siwezi kumtetea sana. Bwana anafanya yeye, amedanganya. Lakini anataka kumtetea anadanganya.
Umeshindwa kugandisha.
Engineer ndo mastermind. Yaani ndo mtaalamu. Hata ile pigo kubwa yeye ndo mastermind. Unajua uzuri ni kwamba, ushaangalia katuni ya Tom na Jerry. Unaona Tom atachokozwa, Tom ataenda, Tom atakuja kumpiga Jerry. Ndio kinachotokea saizi. Saizi ni muda wa Jerry kutamba. Unamuona kama anapost makala na kwenda hivi anaandika wewe sijui nani, sijui nani, sijui yupo, sijui na nini, hawezi. Tom anaangalia hivi. Anakuja na mshindo wake huu. Siku hiyo nyie wote mtanitafuta nyie. Wote na nyie mnawakilisha wote mtanitafuta nyie siku hiyo na mtanipata mahakamani nikiwa na hapa.
Siku hiyo wote mtanitafuta, hamtanikosa, nitaambia njooni mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kwenda kuapa sasa.